Hawa wataweza kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa manjonjo.
Ah, manjonjo kaji afu kajirukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka ruka Pale kaumia nyonga nadhani.
Karukaruka tu. Akabahatisha ka?
Ndo hii ndo Simba unaojua wewe, ndo hii.
Eh.
Ndo Simba yenyewe.
Boli vipi kiujumla, namna ambavyo imechezwa, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Eh, ndo tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema tumefungwa kihalali.
Ah ah, nani kafungwa? Ah, kila mtu kafungwa kihalali mechi ya leo.
Eh, magoli.
Eh, vizuri vizuri. Lakini washukuru Mungu.
Au unaonaje?
Mwalimu angepiga hesabu zake vizuri. Angepiga hesabu zake kidogo tu. Kwa leo alikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Godi akifurahi namjua. Sura yake kuna namna nikiangalia na kwa inaandika moja hivi.
Mpe maiki, ana jambo la kusema.
Godi bwana, sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli, wallahi lazima mwalimu anatuchelewesha.
Eh, mwalimu gani tena?
Anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu Selemani eh?
Amnioni?
Hapo.
Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha.
Eh.
Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulianza nayo ya mchezo, ambayo yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Ibrahim Bacca na Bakari Nondo, superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga karata zake vizuri, Simba alikuwa hizi game anakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto Okelo yuko fiti, anacheza vizuri, una Duke Abuya yuko fiti, Zanzibar kule alikuwa na Mudasiri yuko fiti vibaya mno. Mwalimu alikuwa na enjoy kila moment ambayo alitakiwa afanye. Kule Zanzibar katuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie, lakini matokeo ya kwapi mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoa sare.
Simepata magoli mawili sare.
Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma ya goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa goli hizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad nisaidie.
Ndio.
Yaani hapo dua zinaongezeka, hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Izra. Izra akamaliza akawa na mchezo mbaya. Izra kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho. Kama kamaliza dabi vibaya, leo tuna siku tatu tunaenda kwenye dabi nyingine, why unaenda kumwanzisha kwa nini? Yani haraka kinakuasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu muongezee pressure? Maana pale kama alikuwa anataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamtukane, watu wasimpende, kumbe kijana watu katugea mafanikio kibao. Yao kaumia, alikuwa anatusaidia sisi ni Israel Mwenda, lakini yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Kwa vipi awapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza, sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tuume meno, kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu hii inakushinda timu ya kwanza nayo, timu ya kwanza, timu dabi ya Kariakoo, yule pale kamkumbe limwili kama John Cena linajiongeza na halina watu nje, lile li John Cena lina la Simba kamkumbe lile.
Anaweza.